Mtazamaji wa TBConline, niko na shabiki wa Simba na leo kumbuka ni gemu ya watu wa Dar es Salaam wote, ni Simba na KMC. Eh bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Tupe jina kwanza, alafu tuambie umebeba nini humo ndani.
Kwa jina naitwa Boniface. Naitwa Boniface. Humu kitu nimebeba magoli.
Yako mangapi?
Kwa sasa hivi yako matano.
Magoli matano.
E, yako matano sasa hivi.
Uzito ukoje?
Uzito si unaona mwenyewe, unaona mwenyewe kwamba yani kidogo yanataka kuniangusha lakini bado.
Na kwa nini umemkadiria matano? Kwanza ni nani?
Matano sijakadiria kwa sababu magoli ndio tuliovuna katika mechi zilizopita. Tumevuna matano mpaka sasa hivi. Ndio maana nazungumzia kwamba ni matano. Sijakadiria kwamba ni matano ambayo yaliomo humu sasa hivi yako matano.
Ah, kumbe yale ambayo mmeshafunga nyuma.
Tumeshafunga yapo humu tayari.
Unamwambiaje unayekutana naye leo? Naye anakuongezea mangapi?
Huyu anaenda kuniongezea manne. Huyu tunaenda kuvuna manne. Kwanza ungejua kwanza maana ya hiyo. Hiyo maana ya kisenjele ni kifaa ambacho tunatumika katika kuvunia mahindi. Kuvunia mahindi katika mtaa wetu, kama ukiingia mitaa ya Mbeya huko utakuta kitu ambacho kinaita nini? Tunaita mashamba. Mashamba unaweza ukawa na shamba kubwa, lakini katika shamba kubwa huwezi ukatumia gunia kubeba katika shamba lile. Kwa hiyo tunatumia kisenjele. Kisenjele ndio kinachosaidia katika kubebea mahindi. Sasa hiyo shamba ni lipi? Mashamba ndo hayo. Hizo ndo ligi kuu imeanza. Maana leo tulianza na Kagera, tumeshawapiga zote nne, tumeshazidumbukiza humu tayari. Kwa hiyo sisi leo tunaenda kukutana na shamba lingine ambalo ni KMC. Kwa hiyo tunaenda kuvuna kitu ambacho tukivuna tunakiweka humu.
Nilitegemea labda ungekuwa na chombo kingine ambacho wewe ukifungwa pia unaweka humo. Mbona una chombo kimoja kwamba hutarajii kufungwa?
Mara nyingi kwa kawaida mimi huwa nikifungwaga, huwa mara nyingi tunafunika. Tunafunika na kwamba kwa sababu bana magoli yamemwagika kwa leo. Tunafunika, tunakuwa tumekifunika hivi. Kwa hiyo kama ikishamwagika kwa leo tunasema kwa leo yamemwagika. Kwa hiyo siwezi nikabadilisha mfumo ambao nautumia katika kisenjele changu kwamba eti nikibadilishe msimu kwa sababu nimefunga. Hapana.
Msimu uliopita mlianza hivi hivi, mlikaa kileleni kwa muda, lakini mwisho wa siku mkaja kushushwa na mkapoteza ubingwa. Labda msimu huu kipi kinakupa uhakika wa kuendelea kujaza magoli kwenye likapu mpaka mwisho?
Kitu kinachonipa uhakika kwanza ni timu yangu imara. Timu yangu naiamini iko imara, ndio maana kitu ambacho kinanipatia kwamba mimi niweze kuvuna magoli mengi. Kwa sababu ukiangalia msimu ambao tulikuwa tumepita tumelegalega, lakini baadaye tukaenda kukaza. Na ukianza kuangalia msimu kama huu, kocha wetu aliweza kutoka, kocha mwingine, lakini baadaye akabakia katika mechi za mwisho. Alisimama mzee baba anaitwa Selemani Matola. Akafanya vizuri na zile mechi zote tukamaliza tukiwa na magoli. Mpaka hili hapa lilikuwa zito, mpaka nikaa natetemeka nalo, nataka kujamwaga, nikifika nyumbani naliweka afu linamwagika kidogo. Magoli yalikuwa ni magoli mengi.
Mnaenda kwenye mchezo wa leo mkiwa hamna kocha na umemtaja Selemani Matola, labda imani yako ikoje kwenye mchezo wa sasa na hata gemu zinazokuja hizi wakati bado hamjamtambulisha kocha mwingine?
Mimi siwezi nikasema kwamba hatuna kocha. Kocha tunaye ni Selemani Matola, yupo. Amekaa pale, namwamini. Kwa hiyo kila kitu sisi tunaamini Simba kwamba kila kiongozi aliyopo pale ni mahiri. Hawezi akaiangusha timu, hawezi akaipoteza timu. Lazima katika malengo ya Simba yanakotakiwa yaende, yataenda. Kwa hiyo Selemani Matola namwamini kama ni kocha mzuri tu, anaweza kafanya vyema zaidi.
Inasemekana kwamba kocha ambaye mlikuwa naye hivi karibuni akiondoka anaweza kaondoka na wachezaji wake. Hebu tuambie matumaini yako kwa labda kama wachezaji hao watabaki wakati waliletwa na kocha ambaye ameshaondoka, wanabaki kama wapweke hivi?
Kwani kocha ndo anayesajili? Kocha asajili. Kocha anasema anamhitaji mtu fulani. Kocha anamhitaji mtu fulani. Wakitaka kuvunja mkataba waje. Make Simba, mikataba ya Simba huwezi ukaja kwa kuyumbayumba. Mikataba ya Simba haiyumbagi hata siku moja. Ndio maana watu wenzetu waliwahi kuteteleka kwa mtu fulani ambaye alikuwa anawatesa sana. Sisi mikataba ya Simba iko imara. Ukitaka kumtoa mchezaji pale ujipange. Ujipange ndugu yangu. Yaani siwezi nikakuambia kitu kingine.
Kwenye mchezo wa leo, hebu sogea kwanza tuzungumze. Kwenye mchezo wa leo ni kazi ya kocha kupanga kikosi, lakini hebu tuambie labda unafikiri ni wachezaji gani ambao ni matumaini yako makubwa wataongeza magoli kwenye kapu lako?
Kwanza akinianzishia mtu anaita Kibu Dennis. Kibu Dennis namuelewa sana, ni mchezaji ambao huwa moja kwa moja ana force. Akiwa ana force manake kuna wachezaji wengine wanaofuata. Kwanza Kibu Dennis ikishaenda shoot kwenye goli ujue ni goli. Yaani sio kwamba eti golikipa anaweza kalifanyaje, ni Kibu Dennis shuti lake ni moto.
Ndo huyo mchezaji ambao huwa mimi namwamini kwa siku ya leo, akiingia akianza atafunga goli. Lakini sio kwamba kufunga goli tu, lakini kuna mchezaji mwingine anaita Clatous Chama. Yule wafunge wasifunge, tumefungwa hata tano, lakini yule mchezaji anayenipa raha. Yaani popote pale. Kwa hiyo ndo mchezaji ambao huwa namhitaji siku zote.
Mpe salamu mtani wako kwenye ligi hii. Bado ni mapema, lakini ajiandae vipi mtakapokutana naye?
Sisi kwa kwetu ajiandae. Kwa sababu ukianza kuangalia kama hiyo michezo ya kubeba beba kwenye makapu yetu kama huu kuwabeba beba kama makapu. Mpira unatoka lakini wangetoka. Kitu cha kwanza wenyewe walikutana na kitu ambacho ni kigumu sana kwa jana. Wamepata na kitu kikubwa sana, kitu kizito. Azamu wamepigwa na kitu kizito sana kichwani. Kwa sababu walionewa. Kitu ambacho wanaweza kaonewa kwamba ni marefali wetu wa Bongo. Ndio maana wanashindwa hata kwenda kuchezesha mechi za Afrika Mashariki hapo, hata Uganda tu hapo. Wanashindwa kwa sababu ya makosa madogo madogo ambayo wanayafanya.